Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Amina Good Saidi, ni mkurugenzi wa AMO Foundation. Lakini leo hii niko hapa kwenye mwaliko wa maadhimisho ya miaka miwili ya Voice of Eagle Tanzania. Voice of Eagle Tanzania ni taasisi ambayo iko kwa ajili ya kumuinua mwanamke kiuchumi. Sisi kama AMO Foundation tumeona tuje tuungane na wenzetu katika hili, kwa sababu sisi kama AMO Foundation pia ni moja ya taasisi ambayo tuko kwa ajili ya kuwainua vijana, wazee, kina mama, watu wenye mahitaji maalum, watoto kiuchumi pia. Kwa hiyo tukaona si vibaya tukija kushirikiana na wenzetu kwa ajili ya jambo lake hili la kutimiza miaka miwili ya Voice of Eagle Tanzania. Na leo hii baada ya jambo hili hapa tuko safarini kuelekea Dodoma kwa ajili ya siku ya kesho kwenda kupanda miti. Baada ya hapo siku ya Jumapili tutatembelea vituo vya watoto yatima, na siku ya Jumatatu tumepata mwaliko rasmi wa kwenda kulitembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mama, mimi pia ni mama, na washauri wazazi tuwe karibu sana na watoto wetu. Kizazi chetu sisi sio sawa na kizazi cha sasa. Watoto wetu wanahitaji ukaribu sana wa sisi wazazi, kinahitaji ukaribu sana wa walezi, kwa sababu watoto wa sasa hivi wanajua vitu vingi na vitu vikubwa kuliko sisi miaka yetu ya nyuma huko. Kwa hiyo tusiwakatishe watoto tamaa wala tusiwakaripie watoto, tuwe na ukaribu sana na watoto wetu ili tuweze kujua vitu walivyonavyo ndani yao, na sisi kama wazazi tuweze kuungana nao mikono kwa kuweza kuwasaidia kwa yale mazuri tukaungana nayo, na yale mabaya basi tukaweza kuwakataza watoto wetu. Kauli mbiu yetu inasema uwajibikaji wetu ndio uhai wa uchumi wa maisha yetu.
Nani kama mama?
Hakuna kama mama. Ukimwezesha mama, ukimwezesha mwanamke, basi umeliwezesha taifa zima.